Sasa Wizara ya Jinsia na Huduma kwa Watoto sasa imeanzisha mchakato wa kuwasajili watoto wasio na makao rasmi kwenye mpango wa bima ya afya kwa jamii SHA. Kulingana na katibu wa wizara hiyo Karen Ogengo, hatua hiyo inalenga kutoa huduma sawa za kiafya kwa watoto maskini waliotelekezwa na wazazi, huku baadhi yao wakiwa mayatima. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa ana mengi kutoka mashinani hii ya Nairobi.
Idadi ya watoto walioko ndani ya kituo hiki ni wale walioachwa na wazazi wao baada ya maisha kuwa magumu, na hata wengine wa kushikwa kutokana na makosa waliotekeleza, na hata wengine kuaga dunia.
Here is Nairobi Children Rescue Center, a center that rescues children that have been abandoned, children who do not have parents, children whose parents are in prison or have been arrested and do not have a place to stay.
The collaborative efforts that we have initiated with the Social Health Authority is going to help our children access healthcare. One of the things that has been lacking for a very long time.
Katibu katika Wizara ya Jinsia na Huduma kwa Watoto Karen Agengo amesema sasa ndio kazi imeanza kuhakikisha watoto wasio na makao rasmi wanapata huduma bora ya afya.
We are able to register these children so that they can have access to medical care just the same way other children in this nation have. These are about 900 children. They will be registered in the next few days.
So this is a game changer for us. We appreciate what is being done, and we believe this will move along in helping these children that we are taking care of.
Health is supposed to be affordable to all and also easily affordable to all children.
In UHC, we talk about not leaving anyone behind, and these children shall not be left behind.
Wizara hii sasa imejitwika jukumu hili kuendesha kampeni kote nchini kuhakikisha kila Mkenya anajisajili na SHA ili kupata huduma ya bei nafuu ya afya. Geoffrey Nyongesa, NTV Mashinani, eneo la Kabete, Nairobi.